Mbowe kutoambatana na wenzake polisi leo ni kutokana na mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro baada ya kuugua ghafla hapo jana. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai alikuwa jimboni kwake mwishoni mwa wiki iliyopita, na taarifa zinasema aliugua ghafla akiwa hotelini mjini Moshi alikokuwa na mazungumzo na viongozi wenzake wa Chadema. Mwandishi wetu Enos Masanja amefika katika hospitali ya rufaa ya KCMC.
Kweli wa taarifa hiyo nimezungumza na afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya KCMC Gabriel Chiseo ambaye amedokeza mambo muhimu yanayoendelea kuhusiana na tiba ya Mbowe.
Jana jioni tulimpokea Mheshimiwa Mbowe na taarifa zetu zinaonyesha kwamba alikuwa anaumwa kichwa sana, na taarifa za kitabibu zinaonyesha kwa sababu ya uchovu. Kwa hivyo yupo hapa kwetu, madaktari wetu wanaendelea kumhudumia kwa ukaribu zaidi na anaendelea vizuri, na madaktari wetu watafanya vipimo vingine, nadhani baadaye tutakuja na majibu.
Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Kilimanjaro wamefika katika hospitali ya rufaa ya KCMC kumjulia hali, na hapa nimezungumza na baadhi yao.
Amekuwa busy sana. Sasa ule uchovu obvious, ndo maana kuna maumivu ya kichwa. Sasa cha kwanza acho ambiwa na daktari ni kupumzika.
Pamoja na hayo, madaktari wameendelea kushauri kwamba Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwa na mapumziko ya muda mrefu kabla ya kupata vipimo zaidi ambavyo vimechukuliwa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.